Sasa hivi tuna dira ya taifa ya 2050 pamoja na ilani ya CCM ya 2025 ambazo zimeweka mkazo katika kuimarisha sekta ya uvuvi na ukuzaji viumbe maji kwa lengo la kukuza fursa zilizopo katika uchumi wa buluu, kuzalisha na kuongeza ajira zenye tija kwa vijana na wanawake, kuongeza thamani ya mazao ya uvuvi na usimamizi endelevu wa rasilimali za uvuvi. Kwa hiyo FETA tumejipanga kutekeleza hii miongozo kupitia: moja, utoaji wa mafunzo kwa vitendo; pili, uhuishaji wa mitaala. Kwa sasa hivi tuna mitaala 7 kwa kampasi zote tatu, lakini tumefanya tafiti, tumeona tunahitaji tuwe na mitaala mipya 12, na mmojawapo wa mtaala unahusisha usimamizi wa bandari na logistics. Kama unafahamu Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa hivi tunajenga bandari ya uvuvi, wizara yako inajenga bandari ya uvuvi kule Kilwa na ina mpango wa kujenga bandari nyingine ya uvuvi pale Mbegani Bagamoyo. Kwa hiyo tunahitaji tupate wataalamu ambao wataweza kuziendesha hizi bandari. Kwa hiyo FETA tumeshajiandaa, tuna mtaala na vile vile tuna mtaala mwingine utakaowezesha watu wetu wafaidike na rasilimali zilizokuwepo katika Bahari Kuu katika masuala ya STCW F95 ambayo itifaki yake ilipitishwa na Bunge. Kwa hiyo sisi tumeshajiandaa kuandaa mitaala ili tuweze kutoa watu wataweza kufanya kazi Bahari Kuu, na hii itatusaidia kuokoa fedha za kigeni zinazotumika kusomesha watu wetu, kwa sababu sasa hivi wanasoma katika nchi ya Misri na South Africa. Tukitoa hapa tutatoa wataalamu, tutaongeza ajira nje ya nchi na vile vile tutaokoa fedha za kigeni. Na katika hili tunataka kuanzisha shahada ya kwanza katika programu mbili, na hizi shahada zote mbili zitakuwa zinafundishwa zaidi kwa vitendo. Shahada ya kwanza itakuwa katika sayansi na teknolojia ya uvuvi, na ya pili ni usimamizi wa biashara ya chakula na bidhaa zitokanazo na mazao ya uvuvi. Jitihada zote hizi zinalenga kuongeza idadi ya wataalamu watakaowezesha nchi yetu kushindana na kufaidika katika uchumi wa bluu.
Mashirikiano haya yamelenga kuwezesha wanafunzi na washiriki wa mafunzo kupata ujuzi wa vitendo unaoendana na mahitaji halisi ya soko la ajira na biashara, hususan katika maeneo ya ufugaji wa samaki kibiashara, uendeshaji wa mifumo ya kisasa ya ukuzaji viumbe maji, pamoja na usimamizi wa biashara katika mnyororo mzima wa thamani wa sekta ya uvuvi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mashirikiano haya, FETA Nyegezi inanufaika kwa kupata wanafunzi wabobezi katika sekta binafsi, mazingira halisi ya mafunzo kwa vitendo, yani real work environment, teknolojia na mbinu bora za uzalishaji na uchakataji, fursa za mafunzo kazini na ajira kwa wahitimu, lakini pamoja na ulinganifu wa mitaala na mahitaji ya soko, yani demand driven training. Aidha, chuo kipo katika mchakato wa kuanzisha mashirikiano zaidi na taasisi za kifedha na za kitaaluma ili kuimarisha zaidi ajenda ya kujiajiri na uendelevu wa miradi ya mashirikiano haya ni nguzo muhimu katika kufanikisha utoaji wa mafunzo yaliyo bora, shindani na yenye matokeo chanya, kwa kuwa yanahakikisha kuwa wahitimu hawapati tu vyeti bali pia wanapata ujuzi, mitandao ya kibiashara, fursa za ajira na uwezo wa kujiajiri. Hii ndio falsafa kuu ya kuifanya FETA Nyegezi kuwa kitovu mahiri cha mafunzo kinachochangia kikamilifu katika kukuza uchumi wa bluu na maendeleo ya taifa.
Success is where preparation meets opportunity. Kwa tafsiri na muktadha wa mazingira yetu kwamba mafanikio ni pale tu ambapo maandalizi yanayofanywa yatakutana na fursa. Ikipatikana fursa bila kuwa na maandalizi, ni ngumu sana kupata mafanikio. Kwa mantiki hiyo, ninadhani na ninawapongeza vijana hawa kwa kufanya maandalizi hapa FETA Nyegezi ili waweze kukutana na fursa baadaye kwenye sekta ya uvuvi. Kazi ni kwenu vijana wenzangu kuweza kuzitafuta fursa, kwa sababu tumeishaandaliwa na FETA Nyegezi kwa ajili ya kupata mafanikio kwenye sekta hii. Tuyatumie mafunzo tuliyoyapata ili tuweze kufanikiwa na tuweze kuchangia kipato kwenye nchi yetu.
Mafunzo haya yamehusisha nadharia na vitendo. Nadharia ilitolewa kwa siku 18 na ilitupatia ufahamu wa awali kuhusu ufugaji wa samaki, Fursa katika mnyororo wa thamani wa mazao ya samaki na namna ya kuzichangamkia. Mafunzo kwa vitendo yalitolewa kwa muda wa miezi 4 yametuwezesha kushiriki hatua zote za ufugaji ikiwemo usimikaji wa vizimba, upandaji vifaranga, ulishaji, usimamizi wa afya na mazingira ya maji, udhibiti wa magonjwa na uvunaji. Mafunzo haya yameleta mafanikio yafuatayo. 1. Kuwafikia vijana wa wilaya za Nyamagana na Ilemela wenye umri wa miaka 18 hadi 35 bila ubaguzi wa kijinsia, kielimu, kidini au kikabila, ukiashiria usawa katika upatikanaji wa fursa. 2. Kuundwa kwa vikundi vya vijana vyenye malengo ya kuwekeza pamoja ili kurahisisha upatikanaji wa mitaji kupitia mikopo na ufadhili pamoja na maandalizi ya andiko mradi.
Mafunzo haya yametupatia uelewa mpana na wa kisasa kuhusu uchakataji na uongezaji wa thamani wa mazao ya uvuvi. Tumefundishwa mbinu bora za usafi, uhifadhi, ufungashaji na uwekaji wa lebo zenye taarifa sahihi zinazokidhi viwango vya kitaifa. Maarifa haya yatatusaidia kuboresha ubora wa bidhaa zetu ili tuweze kufika kwenye masoko makubwa ndani na nje ya nchi. Tumejifunza pia namna ya kupunguza upotevu wa mazao, hivyo kuongeza tija na faida katika shughuli zetu. Kupitia elimu ya ujasiriamali, masoko, usimamizi wa fedha tuliyoyapata, tutaweza kuendesha biashara zetu kitaalamu zaidi, kuongeza uzalishaji, kupanua wigo wa bidhaa kama vile unga wa samaki, soseji za samaki, samaki wa kukaangwa na kubanikwa, na hivyo kuongeza kipato chetu cha familia zetu. Mafunzo haya yameongeza pia kujiamini kwetu kama wanawake wajasiriamali, kutuwezesha kuunda vikundi, kuajiri wengine na kuchangia kwa vitendo katika kukuza uchumi wa taifa kupitia sekta hii.
Nawapongeza kila mmoja wenu kwa juhudi mlizoonesha. Mafunzo haya hayakuwa mepesi na yalihitaji kujitoa kwa hali, mali na muda wenu, kujifunza kwa nadharia na vitendo. Leo mnapopewa vyeti, mnakabidhiwa jukumu na pia muelewe mna dhima ya kuitumia ujuzi huu kuongeza ajira, kuongeza kipato na kuchangia maendeleo ya taifa. Serikali ipo tayari kuwaunga mkono na ninawasihi msiishie hapa. Narudia, serikali iko tayari kuwaunga mkono na ninawasihi msiishie hapa, bali endeleeni kujifunza, kushirikiana na wengine, haswa wakufunzi wenu na kupanua biashara zenu. Serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imetenga kiasi cha shilingi bilioni 1 ili kujenga na kukarabati miundombinu ya kampasi za FETA. Miundombinu hii itajumlisha madarasa, maabara, nyumba za wafanyakazi, ofisi, hostel za wanafunzi na maktaba. Pia Wizara ya Mifugo na Uvuvi katika bajeti yake imetenga fedha za kununua meli ya mafunzo, magari matatu pamoja na vifaa vya kufundishia. Wizara ya Mifugo na Uvuvi itaendelea kuajiri wafanyakazi wapya hususan wale wenye utaalamu mahususi ili kupunguza ama kuondoa kabisa changamoto ya upungufu wa wafanyakazi kwa wakati.